Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, leo Oktoba 19, 2022 amefanya ziara ya kikazi katika makao makuu ya kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu, Land Force Command, iliyoko Kibaha mkoani Pwani.
Naam, sawa. Nashukuru afande. Naomba kuahirisha gwaride kwa muda saa.
Akiwasili makao makuu ya kamandi hiyo, Mheshimiwa Waziri Bashungwa alipokelewa na kulakiwa na mwenyeji wake mkuu wa kamandi hiyo Meja Jenerali Anton Sibuti pamoja na maafisa na askari. Baada ya kupewa taarifa fupi ya kamandi hiyo, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Bashungwa akapata wasaa wa kuzungumza.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo. Hii ni ziara yangu ya kwanza hapa makao makuu ya kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu toka niteuliwe kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tarehe 2 Oktoba mwaka huu wa 2022. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuniamini na kuniteua kuongoza wizara hii. Huu ni mwendelezo wa ziara zangu za kujitambulisha na kufahamiana tangu niteuliwe kuongoza wizara hii. Awali nitumie fursa ya kutembelea makao makuu ya jeshi. Nilikuwa na Meja General Sibuti nilipofanya ziara kwenye ngome, ambapo nilipata wasaa wa kutambulishwa kwa kamati ya mipango na utekelezaji, yani KMU ya jeshi, na ilikuwa ni tarehe 5 Oktoba mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo hii ni ziara yangu ya pili baada ya kutembelea ngome. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Meja Jenerali Sibuti, mkuu wa kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu, pamoja na nyinyi wote mkiongozwa naye kwa mapokezi mazuri. Kwa kweli nimefurahi kuja hapa kwenye kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Aliniambia ukipata fursa ya kuja kwenye Land Forces na kuangalia majukumu yetu, utatambua kwamba ni kamandi kubwa sana na iko nchi nzima, na kwa wasilisho ambayo nimeona na majukumu yenu, kweli hii ni kamandi ambayo ndiyo msingi mkuu wa jeshi letu la wananchi. Baada ya maneno hayo ya utangulizi, napenda kuwapongeza kwa juhudi na weledi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Matishio ya amani na usalama yanaendelea kubadilika siku hadi siku. Kwa sasa, pamoja na matishio ambayo tumeyazoea, dhana ya kimapigano kwa sasa imebadilika kwa kiasi kikubwa. Conventional warfare inachukua sehemu ndogo sana ya nadharia za kivita kwa sasa, na Nyinyi ndio wataalamu, nadhani kwenye hili mnanielewa vizuri. Dunia imetawaliwa na non-conventional warfare. Haya ni matishio ya aina yake yakijumuisha ugaidi, matishio ya kimtandao kwa maana ya cyber security challenges, uhalifu baharini, wengine tunasema maharamia, matishio yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi na majanga mbalimbali. Dunia inashuhudia maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, ambapo zana na vifaa vinavyotumika sasa sio vile vya zamani. Teknolojia ya sasa inachukua nafasi kubwa katika utendaji wa shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na katika zana na vifaa vya ulinzi. Wizara kwa upande wake inawahakikishia kufanya yale yaliyo ndani ya uwezo wake kuona jeshi letu linatimiza mahitaji yake ili nalo liweze kutekeleza majukumu yake. Na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inajali na kuthamini mchango mkubwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika ulinzi na usalama wa nchi yetu. Wakati wote serikali hii imekuwa sikivu na imekuwa ikizifanyia kazi changamoto mbalimbali zilizowasilishwa. Na kama nilivyoeleza, hii ni ziara yangu ya pili baada ya kutembelea Ngome, nimekuja Land Forces. Naomba mnipe muda kidogo kupitia changamoto mbalimbali ambazo Jenerali Mkuu wa Majeshi Jacob Mkunda pamoja na KMU tulikaa na kujadili. Ni kiongozi mahiri akimsaidia vyema CDF. Kwa changamoto hizi tayari tumeshazipata wizarani, na mimi niwahakikishie hili ndio jukumu langu kama Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ni kuwa daraja kati ya kamandi zetu pamoja na serikali kuu kwa kuwasilisha mahitaji ya majeshi yetu. Kwa niwahakikishie jukumu hili ndio jukumu langu kubwa, ni wenu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye anataka majeshi yetu muendelee kutimiza majukumu yenu. Mheshimiwa Rais anatambua na kuthamini hitaji na mchango mkubwa wa majeshi yetu. Nimefika hapa kuwapa hiyo assurance kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Naomba nihitimishe kwa kuwafikishia salamu za Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa anatambua kama nilivyosema na kuthamini kazi kubwa na ya kizalendo mnayoendelea kuifanya, na anatambua umuhimu wa kamandi hii ya jeshi la nchi kavu kwa jeshi letu na taifa kwa ujumla. Niwahakikishie kuwa Amiri Jeshi Mkuu anayo dhamira ya dhati ya kupunguza na hatimaye kumaliza changamoto zinazotukabili kama ilivyojidhihirisha kupitia jitihada mbalimbali zinazoendelea. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kuchapa kazi kwa utii, uhodari na uaminifu. Hatuna budi kuendelea kufanya kazi kwa umahiri, ubunifu, ufanisi, huku mkiweka mbele maslahi mapana ya taifa letu.
Naye mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu Meja Jenerali Anthony Sibuti akatoa neno la shukrani.
Kukushukuru kwa kuweza kutenga muda wako na kuja kutembelea Jeshi la Nchi Kavu. Maelekezo yako uliyoyatoa kule tumeyaelewa na tutayazingatia. Kwanza umetupongeza kwa juhudi na weledi wetu, na pia umesisitiza kwamba jeshi bora kutokana na mafunzo bora, na tumeonyesha mfano ya mafunzo tunayoendesha hapa.
Pia umetuasa kwamba pamoja na kwamba mipaka yetu ni shwari, lakini inatakiwa pia tuangalie hali mbalimbali zinazotokea duniani. Inaweza kuwa na impact kwetu kiuchumi kama hiyo vita itakuwa ya muda mrefu. Pia ukatutaka tuchukue hatua stahiki hasa tunapoona vile viashiria vya uvunjifu wa amani. Tutunze amani yetu, umesema na nukuu, kama mboni ya jicho, kwani ikitoweka sio rahisi kuipata tena. Umeelezea pia matishio ya amani ya sasa ya kiusalama ambayo umesema yamebadilika, ambayo ni kweli yamekuwa ni asymmetric warfare na sio conventional. Na umetukumbusha ambayo pia tumeshuhudia kwamba serikali inalijali jeshi letu. Kwa hiyo Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, nikushukuru tena na nikukaribishe katika jeshi la nchi kavu. Kwa vile leo umejitambulisha, unaweza kuwa unakuja namna unavyoweza. Hata unapita njia ukasema ngoja niingie jeshi la nchi kavu, upaone kama nyumbani kwako na ni sehemu salama sana. Asante sana Mheshimiwa.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Taarifa hizi pia unaweza ukazipata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na